Na mpango wa serikali kuwafikia upanzi wa miti bilioni 1.5 unazidi kupigwa jeki na mashirika mbalimbali ya kijamii, huku mashirika la Back to Society na Green Wave Movement wakishiriki katika upanzi wa zaidi ya miche 700 katika shule ya msingi ya upili ya Maangani kwenye kaunti ndogo ya Kisai, kaunti ya Kitui. Aidha, mashirika hayo yalitoa msaada wa sodo kwa wanafunzi wa kike katika eneo hilo.
Hii mti ya chifu haitaikauka.
Ah, hii haitakauka hii.
Akiwa hapa watu watashikwa huku. Kama.
Today we had a program of tree planting in our school. It was a great success. We really appreciate the initiative. This place is dry. We also appreciate the plan that is in place to ensure that we water the trees and that we don't labor in vain.
Ile miti ambayo tumepanda siku ya leo itaweza kunawiri vizuri ili tuwe na nafasi ya kuweza kunyunyizia miti kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo kwetu kama shule tunasema ya kwamba ni fursa kuu kupata wageni ambao wamekuja kutukumbuka katika upanzi wa miti.
Hii miti itatusaidia sana, na ndio mpango wa serikali ule tunaendelea na wao wa kupanda miti. Nina furaha, natumai ya kwamba ile miti itapandwa hapa itatunzwa ndio iweze kukua, na ningeomba ili shirika likuje tena kila mwaka tuwe na upanzi wa miti kwa hii shirika.
So I'll ask our government to go to these areas, do something. We want something that is sustainable, not something that will just take 1 year period to just serve the people because you're trying to sell your manifesto. That's not the case. We need sustainability.
Huku hayo yakijiri siku mbili baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kutoa madai kwamba